E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, ile site yetu ya Kinyerezi ambayo kwenye ile nyumba nadhani tulivunja kutokana na makosa ya kiufundi, lakini pia makosa ambayo yamefanyika ya ramani, naweza kusema haikuwa nzuri. Ilikuwa ni apartment ambazo choo chake kama ambavyo mlivyokiona, lakini tulitoa tofali kwa uweredi mkubwa sana, badala ya kuzivunja vunja tukazitoa tofali zikiwa ziko salama karibu asilimia 80. Kwa hiyo sasa hivi tumeinua apartment zetu hizi hapa, na hii ni hatua ya msingi, lakini ukitizama msingi wangu bwana ni mrefu sana, na hii ni kwa sababu ya changamoto ya hili eneo lenyewe. Sasa before ya kukupa information kuhusiana na hii ramani yangu mimi, kwa sababu nilieleza ramani yangu ikiwa kwenye mchoro wa faili, lakini kwa sasa hivi hapa nishaiweka chini, naweza nikakupa information mbalimbali kuhusiana na hii nyumba yetu ama hizi apartment zetu. Kwanza kabisa hapa ni barazani. Hapa ni barazani, ni sehemu ya baraza ambapo ndo sehemu ambayo imebaki kwa sasa hivi. Huu ukuta utapanda, umeona bwana. Kwa hiyo ina partition mbili, ina partition ya baraza hii hapa na baraza nyingine ile pale. Huyu atakuwa anaingilia hapa na huyu hapa atakuwa anaingilia hapa. Kwa hiyo huyu anaingilia hapa, huyu anaingilia hapa, maana yake atakutana na sebule ambayo ni hii hapa. Ukitizama hii ni sitting room kubwa, ina nafasi ya kutosha. Yaani kama ni nyumba ya biashara basi hapa huwezi kukosa pesa kutokana na ukubwa wa hii sitting room, lakini pia kutokana na nafasi ambayo nimejaribu kuzitengeneza hizi partition zake. Kwa hiyo hii ni sitting room. Ukitoka sitting room hapa kutakuwa kuna jiko ambalo ni hili hapa. Hili ni jiko, jiko fulani hivi kwa apartment inatosha sana. Umeona bwana? Lakini pia kwa pale hivi, kwa pale kutakuwa kuna hapa hivi kutakuwa kuna pako wazi, naweza kusema kuna korido ambayo hii korido moja kwa moja mtu anaenda kwenye choo ambacho ni hiki hapa. Tazama choo changu. Kwa zile apartment ambazo tulizozivunja choo chake kilikuwa kinaishia hapa. Ni umeona usawa huu kwenda hivi. Tofali moja nadhani mliona. Lakini hesabu tofali, kuna tofali zaidi ya tofali mbili, kwa maana ni kama tofali tatu fulani. Sasa kwa ukubwa huu, kwa nafasi hii naweza kusema ni choo ambacho kikubwa na kina hata watu wawili mnaweza mkakoga. Lakini pia kwenye chumba hiki ndio chumba ambacho cha kulala. Chumba ni hiki hapa. Kwa hiyo ukitizama hapo mtu anaingia hapo chumbani. Tumeweka choo cha public, hatujaweka choo cha master kwa sababu mgeni atakapokuja pia aweze kutumia. Yaani kwa maana kwamba hata kama atakuwa na mgeni wake pasimlazimu kuto kuingia tena kwenye chumbani kwake ndo aende kwenye choo, hapana. Kwa maana atakuwa anatumia pia yeye mwenyewe pamoja na wageni. Akiwa mwenyewe wageni hawajafika, na maana anakuwa ni yeye mwenyewe. Sasa tukija pia kwenye hii ya pili, alikadhalika na yenyewe nayo ni hivyo hivyo, ni the same. Anaingia hapa, hapo ni sitting room, pale kuna jiko, ile pale ni korido, kule anaenda chooni, hiki ni chumba chake. Umeona bwana? Kwa hiyo nyumba ya pili sasa naweza kusema familia ya pili. Familia ya tatu ni hii hapa. Ya tatu na ya nne. Na yenyewe nayo ni the same kama ambavyo ilivyokuwa za huku. Baraza zake zitakuwa hapa ambazo bado hatujajenga na nyingine itakuwa pale. Kwa hiyo huyu anaingia hapa sitting room, jikoni, korido, choo, chumba. Na ule naye anaingia pale sitting room, jikoni, sitting room, jikoni, korido, choo, chumba. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa ujenzi huu unaona kuna mambo mengi sana hapa ambayo yamepungua. Hizi kuta zina share. Kwa hiyo kwa wadau ambao mna viwanja vidogo, kwa wadau ambao mnataka kubana budget ya gharama za ujenzi, hii ramani ni poa sana kwa sababu umeona ukuta huu hapa. Ukuta huu una share baina ya familia hii na familia hii. Kwa hiyo ungekuwa huu haupo, maana yake hii kipande hiki chote kilikuwa kina sehemu yake. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani mtakuwa mmepata elimu nini maana ya ujenzi wa gharama nafuu, lakini pia nini maana ya ramani nzuri. Huku mbele umeona kuna show zile, vile ni viurembo vya mbele. Yaani sijajua niwape picha gani, lakini kuna vitu ambavyo vitatoka hapa ni amazing sana. Kwa hiyo naomba muendelee kusubscribe ili uweze kujionea mambo mbalimbali. Umeona matofali haya yote yote yalokufa kufa yote yametoka humu, lakini matofali mengi tukawa tumeyaokoa na nashukuru alhamdulillah, tofali za msingi tunaweza tukatoboa, zimebaki zile pale, ila kama hatutoboa basi kama tutaongeza ni chache sana, ni chache mno, ila Kwa hapa tulipofikia tunaweza kusema deal done. Kesho tunamalizia tu hizi sehemu ambazo zimebaki. Inshallah tufunge mkanda ili tuendelee na zoezi la kuweza. Lakini pia nishuke chini ili uweze kuona urefu wa huu msingi. Umeona? Umeona urefu wa msingi huu? Huu ndo msingi bwana. Ambapo msingi wangu unaona hapa kuna nguzo. Alafu kwenye kila kona ya nyumba kuna nguzo. Nimeboresha, kuna nguzo karibu kwenye kila kona. Hapa center kuna nguzo. Umeona bwana? Hapa kwenye hii kona kuna nguzo. Hizi nguzo zinapanda mpaka juu. Hapa kuna nguzo. Umeona? Hapa kuna nguzo na pale pia kuna nguzo. Na kule nako ni hivyo hivyo, na hapa nako kuna nguzo. Yaani kwenye kila makutano kuna nguzo, kwa sababu hii eneo lina asili ya maji. Kwa hiyo lazima nyumba uifunge, uiboreshe vizuri. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.